Naam, habari gani? Habari za usiku, na nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu utakapo nami Captain Michael Maluwe atakayekuletea habari za kimichezo. Azam FC imeandika historia hii leo kwa kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports kwa mara ya kwanza ikiifunga Lipuli FC bao 1-0 katika mchezo wa fainali uliochezwa kwenye uwanja wa Ilulu mkoani Lindi. Ubingwa huo unaifanya Azam kukata tiketi ya kushiriki kombe la shirikisho Afrika msimu ujao. Azam FC imetoa ubingwa huo ikiwa haijaruhusu wavu wake kutikiswa hata mara moja katika michuano hiyo, huku Donald Ngoma akiwa mchezaji wa kwanza kutoa taji hilo mara mbili. Ngoma, raia wa Zimbabwe, alitoa taji hilo mara ya kwanza mwaka 2016 akiwa na Yanga na wakati huu akiwa na Azam FC. Katika mchezo wa leo, bao pekee la Azam FC limefungwa na Obrey Chirwa dakika ya 61.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza game salama, hatupata injury yoyote. Kimsingi game ilikuwa nzuri nzuri sana. Mistake ndogo ambayo tumeifanya, wenzetu wameweza kupata matokeo. Kwangu mimi ushindi wa pili sio mbaya kwa sababu mnaposhindana kuna atakuwa wa kwanza na mwingine atakuwa wa pili. Kimsingi ushindi wa pili sio target yangu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ulichopata ndicho uliziko nacho.
Hii mechi ilikuwa ngumu, mechi ambayo ilikuwa nataka lazima upate matokeo. Na Lipuli sio timu mbaya, ni timu ambayo huweza kupambana mpaka dakika za mwisho. Lakini wachezaji wetu walikuwa wameijua hali hii, kwa hiyo wao walipambana na walitumia nafasi chache ambazo tumepata. Vile vile nitaka kutumia chombo chetu hiki cha Azam kuomba radhi uongozi wa chama cha mpira pamoja na bodi ya ligi. Nilitamka maneno ambayo yaliwakera. Mimi kama coach sijawahi kufanya makosa kama hayo, lakini nawaomba radhi uongozi pamoja na rais wa chama cha mpira walione hilo kama binadamu nimetetereka. Kwa hiyo na binadamu ukivuka nguo mbele ya watu lazima uchuchumae.
Naweza kusema namshukuru Mungu, na pia hii pia ni tunasema tunawapongeza wachezaji wangu kwa sababu katika mwaka huu katika malengo tulikuwa tumejiwekea kuhakikisha tunapata matokeo japo kombe moja, kuhakikisha tunafanya vizuri kama champion taifa. Hilo ndio kama nilivyosema mwanzo, nawapongeza wachezaji wamejitolea kwa mali kuhakikisha tumefanikiwa katika hilo.
Kuhusu ile substitution iliyotaka kufanyika wakati Mudathir kaumia, alikuwa ananiambia isifanyike kwanza sabu kwa sababu alikuwa anataka kurudi, alikuwa anajisikia vizuri, lakini baadaye aliporudi alishindwa kuendelea na mchezo, ndio sababu nyingine ikafanyika sabu akatoka mchezaji mwingine.
Kutoka katika uwanja wa Ululu mkoani Lindi, mimi ni John Kasimbe wa Azam Sports.
Radhi kwa sauti ambayo kidogo sio nzuri. Mashabiki wa soka wakiwemo wa Azam FC hawakuweza kuficha hisia zao baada ya timu yao kutoa ubingwa huo wa kombe la shirikisho la Azam Sports.
Kumalizika kwa mchezo huo, nimeongea na baadhi ya mashabiki wa Azam FC, nao walikuwa na haya ya kuzungumza.
Hii game ilikuwa ya kwetu kwa sababu tangu kipindi cha kwanza tulikuwa tunakosa magoli mengi hadi kipindi cha pili tunakuwa kupata goli dakika 60 hadi tunamaliza mpira kwa tumemiliki ball possession, tumeongoza sisi kwa sababu kulingana na timu yetu ina ubora, tumefanya vizuri na tumefanikiwa kuchukua ubingwa.
Nafurahi kwa ushindi wa leo tuliopata, mashabiki kama mashabiki wa Azam, ni furaha kubwa ambayo tulikuwa tunahitaji kuipata. Leo tunafurahi, yani naona kama siku ya sikukuu ya kuzaliwa vile. Kwa ushindi huu naahidi Azam itatuwakilishia kwenye mataifa mambo makubwa sana, mtaona maajabu.
Toka mbali tumeshinda timu yetu ya ushindi na kishindo, na tunashukuru Mungu turudi salama. Mashabiki wote wapokopa huko, tutapona na kombe letu, watupokee salama salimini.
Azam FC wameendelea tena kutetea ubingwa wao na kuwa wawakilishi katika
Mashabiki walioingia ndani ya pitch tunaomba
haya. Kutoka katika uwanja wa Ululu mkoani Lindi, mimi ni John Kasimbe wa Azam Sports.
Wadau wa michezo mkoani Mwanza wameungana kuhakikisha Pamba Sports Club ya mkoani humo inafanya vizuri katika mchezo wake wa playoff dhidi ya Kagera Sugar na kupanda ligi kuu hapo kesho kwenye uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Habari kamili na Innocent Alois.
Ni takribani miaka 10 imepita tangu wanatupwi Salindanda klabu ya Pamba FC ya jijini Mwanza ishuke daraja miaka kadhaa iliyopita. Msimu huu uongozi wa klabu hiyo umedhamiria kuipandisha ligi kuu ili kuwakumbusha wakongwe wa soka radha na asili ya kisoka ya mkoa wa Mwanza.
Tunakwenda kama wanamwanza kuandika historia.
Baada ya mbinu namba 1 kuisogeza timu hiyo kwenye nafasi ya juu ya ligi daraja la kwanza, matumaini ya kupanda ligi kuu yameongezeka kwa wapenzi wa klabu hiyo.
Tunatafuta kuelekea TPL.
Hatuna hofu. Kwa hiyo kisaikolojia mimi naamini kabisa wachezaji wanafahamu responsibility zao, wanazijua. Kwa hiyo sina hofu na wachezaji wa Pamba.
Sasa wadau wa soka mkoani hapa wakiongozwa na viongozi wa klabu za Alliance, Mbao, Toto African na klabu nyingine za madaraja ya chini wanaweka kando tofauti zao, lengo ni kuhakikisha Pamba inarejea ligi kuu.
Nimefarijika sana kwa maana ya vilabu vya level za juu, kwa maana ligi kuu na ligi daraja la kwanza, kutengeneza muunganiko ambao siku zote tulikuwa tunaulilia.
Kama ambao tutajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunawaunga mkono na kuwasapoti kwa hii iliyoko mbele yao.
Siku hiyo mji utasimama. Kwa hiyo msije mkashangaa yule mzee wa vyungu yupo, yule mzee wa punda yupo, na madogoli yapo. Kwa hiyo jamani, Mwanza ni moja. Siku hiyo Mwanza tunataka Mwanza isimame.
Pamba FC inatarajia kucheza na Kagera Sugar Jumapili hii kwenye mchezo wa playoff ili kusaka nafasi ya kupanda ligi kuu msimu ujao. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Mchezaji wa zamani wa timu ya Pamba FC na Geita Gold ambaye kwa sasa anacheza nchini Kenya katika timu ya Tusker FC, Justin Omari amesema timu hizo zina nafasi kubwa ya kucheza ligi kuu Tanzania bara msimu ujao endapo watacheza kwa umakini mkubwa katika mechi hizo za mtoano. Justin amesema timu za Pamba na Geita zote zina historia tofauti mpaka sasa kwa kushindwa kucheza ligi kuu Tanzania bara, lakini kwa sasa anaamini nafasi ya timu hizo kupanda ligi kuu msimu ujao.
Kwa jinsi ninavyojua, kwanza nikianza na Geita. Geita ni timu nzuri, ni timu ambayo ina sponsor kiasi, sio kama timu zingine. Nadhani wako na chance kubwa sana ya kuingia Premier League, kwa sababu ukiangalia hata kile kipindi ni vile tu kuna mambo yalitokea ndio maana wakashindwa kupanda, lakini wako na chance kubwa sana ya kupanda. Nadhani hiyo pia kwa huu mwaka nadhani itakuwa ni kitu rahisi sana kwao kufika, kwa sababu ni nafasi ambayo waisha karibia kuzifika na walishazifika, na hisi itakuwa rahisi sana kuingia hapo. Na hisi itakuwa rahisi sana kwa hizo timu mbili zote kuingia. Kwa sababu Pamba pia wamekaa sana hapo ukiangalia, kwa hiyo Super League hiyo ligi daraja ya kwanza wamekaa sana sana hapo.
Mlinda mlango namba moja wa timu ya Biashara United Mara Nurdin Balora amesema kwa sasa mpango wake kurejea nyumbani kwao Burkina Faso baada ya kuisaidia Biashara United kubaki ligi kuu. Barola amesema kuendelea kucheza ligi kuu Tanzania inategemea na ofa atakazozipata ikiwa ni ndani ya Biashara United au nje ya timu hiyo, kwani anachotaka ni mazingira bora ya kufanya kazi yakiwa na uhakika na kulipwa mshahara.
The team is remaining in Premier, so for that I'm very, very happy for that.
Kitu ambacho kinanipa faraja sana, timu imebakia ligi kuu na msimu umeisha.
And I think we are at the end of the season. The season is finished. So I have many, many offer in Tanzania, outside Tanzania.
Nina ofa nyingi Tanzania na nje ya Tanzania na wengine wananipigia, lakini kwangu huu ni mpira.
I have many, many team. Another call me, another waiting for someday, and then they will call me.
Lakini maamuzi yangu ni kurudi nyumbani kwanza na kusubiri ofa nzuri, na ofa nzuri hutoka kwa Mungu.
But for me, I think this is football. This is football.
Sijui wapi nitakuwa na kucheza.
But
Inaweza kuwa Biashara, lakini nahitaji makubaliano mazuri.
me, my decision is to be back in my country. It's Biashara, I will rest in Biashara. But I need good condition.
Naam, taarifa hiyo basi inatupeleka mapumziko mafupi na nakusihi usiondoke hapo, tutarejea hivi punde. Asante kwa kuendelea nasi na tuendelee na habari zetu za kimichezo. Klabu ya Esperance ya Tunisia imetetea ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuifunga Wydad Casablanca ya Morocco bao 1-0 katika mchezo wa pili wa fainali hiyo uliochezwa jijini Rades huko Tunisia ukiwa umejaa utata. Raymond Nyamihula anakuja na taarifa ifuatayo.
Esperance imetoa ubingwa huo baada ya mchezo huo dhidi ya Wydad kusimama kwa muda wa dakika 16 na kumalizikia hapo hapo, wapinzani hao wa mabingwa wakigomea mchezo. Mitaa mbalimbali ya Tunisia ilionekana kuchangamka huku mashabiki wakijimwaga barabarani kushangilia. Wydad, timu kutoka Morocco ambayo katika mchezo wa kwanza nyumbani walitoka sare ya bao 1-1 na Esperance, ilifikia uamuzi huo baada ya bao walilofunga kukataliwa na ikabainika kuwa mfumo wa video za msaada kwa mwamuzi yani VAR haufanyi kazi. Ikicheza kwenye uwanja wa Reds uliopo jijini Reds, kilomita 10 kutoka mji mkuu wa Tunisia, Tunis, Wydad ilitumbukiza wavuni kupitia kwa Walid El Karti aliyepiga kwa kichwa, lakini mwamuzi akakataa.
Kutokana na hali hiyo, wachezaji na maofisa wa Wydad wakataka msaada wa VAR ili kuona kama kweli bao lao la kusawazisha limekataliwa kwa haki, na hapo ndipo kisanga kilipoibuka baada ya kubainika VAR haifanyi kazi. Wachezaji wa Wydad walishangaa mfumo huo kutofanya kazi katika mechi ya marudiano, wakati katika mchezo wa kwanza nchini Morocco mfumo huo ulifanya kazi kama kawaida. Kilichokasirisha wachezaji wa Wydad ni kuwepo uwanjani hapo kwa mashine na runinga ndogo ya VAR, lakini hawakuambiwa kama haifanyi kazi. Mchezo huo ulisimama kwa dakika 15 ndipo mwamuzi alipoipa ushindani Esperance kwa idadi ya bao 1-0 ambalo walifunga katika mchezo huo. Jumla Esperance imepata ushindi wa mabao 2-1 baada ya sare ya bao 1-1 iliyopita wiki iliyopita nchini Morocco. Wakati wachezaji wa Wydad wakimzonga mwamuzi ili waende katika VAR, Rais wa CAF Ahmad Ahmad alitumia dakika 30 kuzungumza na maofisa wa timu hiyo ili kuwashawishi kuendelea na mchezo huo, lakini ikashindikana.
Naam, hutokea Afrika tu mambo kama hayo. Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Mohamed Kashinde na Nasibu Ramadhani wametambiana kuibuka na ushindi katika raundi za mwanzo za mchezo wao ambao utafanyika Juni 7 katika ukumbi wa klabu ya Jeshi 361 Mwenge jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Akiongea wakati wa mazoezi ya kujiwinda na mchezo huo, bondia Nasibu Ramadhani ambaye amefanya vizuri katika ngumi hapa nchini amesema mpinzani wake Mohamed Kashinde hatomaliza raundi zote kwani atampiga mapema.
Nasema kwamba ngumi hazichezwi mdomoni, ngumi kwenye ringi. Kazi yangu wanaitambua, sio Mbagala mpaka nje ya Mbagala. Nipiga na watu wakali Nasibu wanasubiri. Kwamba kuongea mdomoni, mimi nitaongea kivitendo. Ringi itakotoa max kwamba nani kashinda, nani kapigwa. Kwamba sisi kuongea mdomoni, naongea katika mkono.
Kwa upande wake, bondia Mohamed Kashinde amewataka mashabiki wake na wakazi wa Mbagala kujitokeza ili kumpa sapoti, kwani anatarajia kuwaletea heshima kwa kumpiga bondia kutoka Mabibo licha ya uwezo wake mkubwa anaotamba nao.
Mimi nishacheza mapambano mengi sana. Na hii Tanzania hapa nacheza tu kama sparring, lakini mechi zangu zote mimi naenda kuchezaga Ulaya. Kwa hiyo mashabiki, wapenzi wa ngumi, watu wasio na pressure na Nasibu Ramadhani, kwa sababu kazi yangu inajulikana. Watu wananielewa vizuri. Ukizungumzia Nasibu Ramadhani katika ngumi, kama mzungumzia Manny Pacman.
Bondia Baina Mazola amesema kwa muda mrefu amekuwa akisaka nafasi ya kuwaonyesha Watanzania ngumi nzuri walizozikosa kwa muda mrefu, hivyo wajitokeze kwa wingi katika kilabu 361 Mwenge tarehe 7 mwezi huu.
Maandalizi kwa mimi, maandalizi nishamaliza, sema nafanya mazoezi madogo madogo, nasubiri kupigana tu.
Watanzania wamehimizwa kujitokeza katika uwanja wa Taifa hapo kesho ili kuunga mkono tamasha maalum la kuchangia elimu linaloandaliwa kwa pamoja baina ya mwanamuziki Ali Kiba na mchezaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta kufanikisha lengo la umoja wao ujulikanao kama SamaKiba Foundation. Wito huo umetolewa hii leo na nahodha wa timu ya Kiba Saleh Kiba wakati mazoezi ya timu hiyo yalipokuwa yakifanyika katika viwanja vya JMK Park Kidongo Chekundu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo huo maalum ambapo pande zote mbili, yaani timu Kiba na timu Samatta, wameunda vikosi vyao vinavyosheheni nyota mbalimbali wazoefu na wa kimataifa.
Maandalizi yako mazuri kama unavyoona na wachezaji wamejitokeza kwa wingi kama ulivyoona, niliowaita wote wamekuja, na sio kwamba hatuoneshi mchango kwa vijana wadogo kama alivyosema Samatta. Mwenyewe kuna vijana wadogo pale wako, kuna Arkam, kuna yule Messi, wote wako timu under 17 ya Tanzania. Kwa hivyo wote wataparticipate hiyo siku na tuko vizuri kama unavyoona, na tunafuata mafundisho ya mwalimu. Ni wote professionals, lakini lazima tujue katika mpira lazima kuna formula jinsi ya uchezaji. Kwa hivyo tunasubiria siku ya kesho na tunaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni mechi ya hisani ya kuchangia. SamaKiba Foundation inaweza kufikisha kwa jamii, imewaletea nyinyi, lakini sasa sisi tufikishe kwa wale walengwa.
Mkoa wa Mwanza unatarajiwa kuwa mwenyeji wa mashindano ya mpira wa wavu Afrika Mashariki unaotaraji kuanza kutimua vumbi Juni 12 na kufikia kilele Juni 16 katika viwanja vya shule msingi Mirongo. Akiongea na Azam Sports, mratibu wa michuano hiyo inayosimamiwa na taasisi ya Om Life Sports Shimba Kwelwa amesema mashindano yao yatashirikisha timu kutoka nchi za Burundi, Rwanda na Kenya, ambapo wenyeji Tanzania watawakilishwa na timu 12 ikiwemo Mwanza Transit Camp, Magu, Polisi Zanzibar, Nyuki na Jeshi Stars.
Timu zitakazoshiriki zitatoka maeneo mbalimbali ya nchi na tunaweza kupata timu za nje pia ambazo zitakuja kushiriki, na tunaamini kwamba itakuwa ni shindano ambalo litakuwa na matokeo chanya Kwa jamii ya Kitanzania na hata nchi ambazo jirani zitakazoshiriki. Sasa tunategemea zishiriki timu 12. Tunategemea haya mashindano yaanze tarehe 12 mwezi wa 6 mpaka tarehe 16 mwezi wa 6. Mashindano yataendeshwa, kutakuwa na makundi mawili. Kutakuwa na kundi A lina timu 6 na kutakuwa na kundi B lina timu 6.
Mashindano mwaka huu ni mazuri sana na tunaomba msikose kuwepo.
Mjumuisho wa vikosi bora vya michezo mbalimbali vinavyotengeneza timu kutoka mkoani Njombe ambazo zitashiriki michezo ya UMISETA imewapa jeuri wachezaji wawili, wachezaji na walimu kutoka mkoani humo na kuahidi kuleta ushindani kwa timu watakazokutana nazo. Tupate taarifa kutoka kwa Emmanuel Kalemba.
Mjumuisho wa wachezaji upatao 550 wanaounda timu za michezo tofauti kutoka halmashauri sita za mkoa wa Njombe wakiwa katika michuano mikali itakayosaidia kupatikana kwa wachezaji 100 watakaowakilisha mkoa katika mashindano ya kitaifa yatakayofanyika mkoani Mtwara.
Tumejiandaa vizuri, tuna vijana wazuri, na safari hii tuliwashirikisha vijana wote kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Wengi sasa ni kidato cha tano kwa sababu kidato cha sita wamemaliza, lakini kidato cha tano tunao hapa ambao wao watashiriki katika kuunda timu yetu ya mkoa.
Walimu wanaokazana kufundisha mbinu za ushindi kwa wachezaji wao wanasema wanafanyia kazi makosa yaliyojitokeza mwaka uliopita, huku wakiahidi ushindi kwa Wananjombe.
Mikoa mingine kwa kweli kwa mwaka huu wajiandae, kwa sababu sisi tuko vizuri zaidi na maandalizi yetu yako vizuri zaidi.
Kwa wale vijana, krimu ile ambayo tutaipata kwa ajili ya kuunda timu ya mkoa kwa kweli itatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kutangaza mkoa wetu.
Wachezaji wanaounda timu ya mkoa wa Njombe hawajakosa tambo na majigambo.
Sisi tunachukua ubingwa, tunachukua ubingwa. Ubingwa lazima tuchukue. Sisi kama basketball lazima ubingwa tuchukue. Yaani kombe la basket waliandae kwa ajili ya Njombe.
Tuko vizuri kwa michezo mingi na tuna michezo mingi sana kwa mkoa wa Njombe. Wajipange, sisi tunaenda kupiga kazi.
Wachezaji 100 watakaopatikana wanatarajia kuingia kambini kwa siku 5 kabla ya kuelekea mkoani Mtwara kwa ajili ya mashindano ya kitaifa. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Naam, na kufikia hapo basi tunahitimisha na fainali bora kabisa ambayo nimewahi kushuhudia ambayo ilifanyika jana usiku katika viwanja vya JMK Park, ambayo inajulikana kama Ramadhani Cup, ambapo mchezo huu uliwakutanisha ATN kutoka Morogoro dhidi ya Dar Athletics, mchezo ambao umemalizika kwa Dar Athletics kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 na kutoa ubingwa wa Ramadhani Cup ambao ulikuwa ni msimu wake wa 4 mfululizo. Na kufikia hapo ndio tumefikia tamati mwa Mshike Mshike Viwanjani siku. Ulikuwa nami Captain Mike Malio kwa niaba ya timu nzima Mshike Mshike, nikutakia usiku mwema.